Haki mmoja yuko wapi asimame?
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Yuko wapi asimame?
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, Spika wa Bunge Tulia Jackson Tulia, hebu mtuweke wazi sasa, msitufiche. Sisi ni wanadamu, hakuna aliyokamilika. Mtuweke wazi kwenye swala hili la bandari yetu. Kama Watanzania tumegoma hiyo bandari isiuzwe au isimilikiwe na hao Waarabu au tusiwe share nao kwenye hii bandari, whatever, kivyovyote utakavyoweka wewe. Kama hamna masilahi binafsi, kwa nini mnang'ang'ania? Kwa nini mnatumia nguvu nyingi kutaka ifanyike tu kama mnavyotaka nyinyi? Mnatumia nguvu nyingi sana kutuelimisha, lakini kila mnavyotuelimisha ndivyo mnazidi kutuchochea tukatae. Hebu mtuweke wazi, mlitusaini manini au mlituuza? Hebu mtuambie, kwa nini mnang'ang'ania? Kwa nini? Kwa nini tu mnang'ang'ania? Sasa hivi Wakatoliki wameshaweka mgomo, sawa? Hawataki. Wapentekoste tumeweka migomo, tulioweka migomo ndio wengi, hatutaki. Mimi ni Mpentekoste. Hebu mtuweke wazi, mtuweke wazi. Kama mlisha saini kutuuza, mtuweke wazi. Kwa nini mnang'ang'ania sana? Yaani mnatumia risasi ya kuulia tembo kwa kuku. Kwa nini nasema haya? Mnatumia nguvu nyingi kwa kitu ambacho hakitowezekana kikafanyika. Kikifanyika mtafanya kwa ubabe wenu, lakini laana itawaandama, itawatafuna tu, itawatafuna. Watu wa Mungu, mtuweke wazi. Yaani mimi nataka tu mtuweke wazi, mtuambie kabisa kwamba bwana, tulisha bugi, tulisha wauza, yaani nyinyi mmeuzwa hapa, ili tujue kama zamani sisi tumeingia utumwani, tunafungwa minyororo, tunapelekwa. Kwa nini mnang'ang'ania kitu ambacho sisi ndio wamiliki halali? Kwa sababu sisi ndio Watanzania halali, sisi ndio hatutaki. Kwa nini nyinyi mnang'ang'ania? Kwa nini tu msielewe kwa njia tu rahisi kwamba hawa wabongo hawa Watanzania hawa wamekataa? Na ukumbuke sisi Watanzania hatunaga mambo mengi. Wewe mama ndio umetuletea mfumo wa sisi tuseme. JPM mwenzio alikuwa anafanya vitu kibabe, lakini vilikuwa na upendo wa Watanzania. Wewe umetupa uhuru wa kuongea tukukosoe, lakini ni mbabe kuliko Magufuli. Yaani umetupa uhuru ili utuone, yani utucheke, yani uwe uweze hayo, oye anapiga makelele lakini bila msimamo, hayo sijui nini. Mama yangu Samia Suluhu Hassan, we ni mwanamke, unaujua uchungu wa leba, unayejua maumivu. Yaani na sisi tunaumia sana unapokuwa unaing'ang'ania Kuiuza, si kuikodisha, whatever, kivyovyote utakavyoweka bandari yetu. Bandari ni urithi wetu. Kwa nini usitumie hekima sasa? Hapana mama, mama, hapana, hapana. Swala la bandari ebu achana nalo. Au Waarabu walikupa nini? Utuambie ukweli kwamba mimi mwenzenu ni yani nilishaingia cha kiume kwa Waarabu, siwezi kutoka. Kuna nini kinaendelea? Utuweke wazi, kuna nini kinaendelea na huyo Mwarabu huyo? Kuna kitu tu kinaendelea, sio bule. Sasa sisi ndio Watanzania na Watanzania tunasema kwamba hatutaki, sawa eh? Tayari mnatoka na ufunuo mwingine, oh, viongozi wa dini msiingilie mambo ya siasa. Kwani sisi sio Watanzania? Sisi sio Watanzania? Hatuna haki ya kuzungumza urithi wetu? Hapana mama, hapana, hapana. Hebu usikie basi, usikie hekima ya wenye hekima kwamba hatutaki bandari yetu iuzwe, hatutaki wala kukodisha, hatutaki wala kumwazima, hatutaki, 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 hatutaki katika jina la Yesu. Sasa tutaingia kwenye maombi magumu sasa, kwenye maombi magumu. Tanzania bila kuuzwa bandari inawezekana. Hatutaki. Tumeshafunga, tumeshaomba, mama umeng'ang'ania, yani umeng'ang'anana na Waarabu, umeng'ang'anana kwa ajili ya nini? Mama, mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hatutaki bandari yetu, hatutaki, hatutaki. Utusikie basi, hiyo ni mali yetu, mali halali, hatutaki, hatutaki, hatutaki bandari yetu, hatutaki. My God, my Lord.